Hey, hey, mambo vipi? Karibu sana Bwana Ali, moja kati ya sehemu ambazo stori za kiburudani zote unakuwa unazipata hapa. Kadri ya muda ambavyo unazidi kwenda, tunaendelea kukudondoshia stori kali ambazo zinahusiana na trending ama zile story ambazo zinazungumza kuhusiana na mastaa wako wa muziki wa kizazi kipya pia. So tunaendelea na mwendelezo wa story ambayo inamhusu Harmonize, na hii ni mara baada ya hiki ambacho kimeweza kutokea ikijumuisha tarehe ya 16 mwezi wa kwanza 2024 pale jijini Mbeya, moja kati ya sehemu ambako Harmonize aliweza kufanya performance kali sana na ikaamua ibue mijadala ama taswira tofauti tofauti kwa kile ambacho kimeweza kuonekana. Imezoeleka kuonekana kwamba Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anaambatana na DJ7 Worldwide, na watu mpaka wameweza kukariri kwamba ile 7 drop that ish maniga imekuwa ni miongoni mwa intro ambayo akitaka kumwamuru kwamba DJ7 aweze kudrop ngoma, aweze kufanya performance, basi imekuwa ni kiashiria ambacho anakitumia. So kwenye ukurasa wa Instagram wa DJ Ommycrazy, moja kati ya ma DJ ambao anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava na ma DJ ambao anahudumia kiwanda kwa kipindi kirefu zaidi pia, ama kipindi kirefu imeweza kuwa hivyo, ameweza kushare video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa kwenye stage, alafu yeye akiwa ameshoot kwa kutumia simu yake, na baadhi ya comments ambazo zimeweza kutokea pale ndo imeweza kusababisha niweze kusogezea hii story ambayo inamhusu Harmonize pamoja na upande wa DJ ambao anakuwa anafanya nao kazi. Kuna huyu anaitwa Mr. Pe Classic anasema kwa hiyo sasa hivi hakuna tena 7 drop that thing my nigga, sasa hivi ni crazy drop that thing my nigga. Akaweza kucheka sana pale akimaanisha kwamba ukiachana na DJ7 sasa hivi ni talk of the town ni DJ Ommycrazy. Huyu mwingine ameweza kusema anaitwa Januari Fundi Friji anasema DJ mpya kwa Harmonize, akaweka alama ya kuuliza. Sasa doti zimeanza kuunganishwa hapa kwa maana ya kwamba namna ambavyo imeweza kutokea ni kwamba unafahamu kitu gani ambacho kimetokea kati ya Harmonize pamoja na DJ7 Worldwide. Kama haufahamu pia nakukumbusha, moja kati ya tetesi ama rumors ambazo ziliweza kuanza kusikika ni kwamba Harmonize ameweza kukwazana na DJ wake ambaye ni official DJ kabisa, namzungumzia DJ7 aliyekuwa hivyo, na kwenye biography pia ya Instagram aliweza kuandika hivyo, lakini sasa hivi ameweza kuitoa. Chanzo kilibainika kwamba Harmonize aliweza kushutumiwa na DJ7 kwamba amemchukulia mpenzi wake ambaye ni Poshyqueen, na hii ilipelekea wawili hawa kuweza kupishana. Sasa hivi zipo rumors kupitia mtandao wa Instagram kwamba Harmonize aliweza kuposti picha na videos kadhaa pia kwa upande wake akiwa na mrembo Poshyqueen, wakiweza kuenjoy sehemu tofauti tofauti, wakiweza ku have fun, na ikatupa picha kamili kwamba Harmonize na Poshyqueen sasa hivi ni wapenzi kama ambavyo watu wengi wanaweza kufikiria hivyo. Na walipoanza kuitana Adam na Eva kupitia moja kati ya story ambazo nimeweza kuletea hapa pia kupitia Bwana Ali. Alafu kumbuka kwamba Harmonize pia aliweza kumsifia kupitia Insta story yake, akasema kwamba haamini kwamba kuna mtu yeyote ambaye anamjua kwamba yuko naye, ila zaidi yake Harmonize so anamiliki Poshyqueen. Nakumbuka kwamba Poshyqueen pia inasemekana kwamba alishaikuwa kwenye mapenzi na DJ7 na ndio ugomvi wao ulipoanzia hapo ama kupishana kwa wawili hawa. So haikuishia hapo, DJ7 pia akaweza kufuta utambulisho kama ambavyo nimekwambia awali kwamba yeye ni official DJ kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye biography yake pale. So kwa sasa mrembo Poshyqueen pamoja na Harmonize wanaonyesha mapenzi yao waziwazi kabisa hadharani, tofauti na mwanzo ambavyo ilikuwa ni kama tetesi, na ilipofikia kipindi ambapo DJ7 akatokwa na mapovu kinoma noma, so kisa watu ambavyo walikuwa wakimention kwenye baadhi ya posti ambazo Harmonize ama wawili hawa zilikuwa zinawahusu, akakataa kabisa, akasema msini mention kwenye hizi posti za watu, kwa maana ya Harmonize na Poshyqueen. So itakushangaza hii, na nimeweza kufahamisha kwamba show ya Mbeya ambayo imeweza kuwa kubwa sana, ameweza kuwahudumia mashabiki wake pale, namzungumzia Harmonize tarehe hiyo ya 16 mwezi wa kwanza 2024. Nazungumzia saa kadhaa tu kutoka hivi sasa ambapo tumeingia mitamboni, ambapo kwenye mashine alionekana DJ Crazy Ommy, DJ Ommycrazy ama DJ Ommy ambapo wengi wanamfahamu kama Akili Kadhaa pia. So baadhi ya watu wakaamua ku connect dot na kusema kwamba kwa kinachoendelea kati ya Harmonize na DJ7, so Harmonize huenda ameamua kumfukuza kazi DJ7 na kumchukua DJ Ommycrazy Akili Kadhaa kama official DJ, na huenda pia ikawa ni official DJ wa kwake wa Harmonize kuanzia sasa badala ya DJ7, kitu ambacho watu wengi pia wameweza kutoa maoni yao, na kama hizo comments ama dots ambazo nimeweza kusogezea hapo wakati tunaanza mchongo mzima kupitia Bwana Ali. So Wengine wameenda deep kidogo na kuanza kusema kwamba Harmonize na Poshyqueen sio wapenzi na itakuwa ni kiki tu ya kuweza kupush ngoma ambayo imeweza kumhusisha Harmonize pamoja na Marioo inayofahamika kwa jina la Away iliyotoka siku za hivi karibuni na inaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye platforms tofauti tofauti ikiwemo digital platforms zote, na imeonekana ni kwamba ni style ya Harmonize kuweza kupush ngoma zake, so amekuwa akiwatumia hawa wanadada hususan wenye maumbo makubwa kama ambavyo imezoeleka kwa Kajala, Feza Kessy, kwa Karen Simba, Sophie Ameloa na wengine, kwamba Poshyqueen huenda akawa ni video vixen wa wimbo mpya wa Away wa kwake Marioo pamoja na Harmonize. Kwa hiyo ndio kitu ambacho watu wengi wanajaribu kuconnect zile dots na kusema kwamba hakuna mapenzi kati yao, hakuna chochote ambacho kinaendelea, lakini kupitia haya ambayo yanaendelea mtandaoni, basi kuna namna yoyote ambayo inaweza ikawa inafanyika baina ya hawa wawili. The story kubwa pia imeweza kuja mara baada ya Kajala ambaye anahusishwa pia kwenye kwa namna moja ama nyingine alishawahi kuwa kwenye mapenzi na Harmonize. Imekuwaje rahisi zaidi Kajala kumruhusu Harmonize Marioo kuweza kufanya kazi na Harmonize ikiwa tayari wana sintofahamu ama kupishana, na waliweza kutolea maneno magumu na machafu pia kupitia Instagram kwa mwaka ulioisha, nazungumzia mwaka 2023. Kumbuka pia Paula ambaye ni mtoto wa Kajala yupo kwenye mapenzi na Harmonize na Marioo, kitu ambacho watu wengi wanafahamu, na ameweza kujishoot bana baadhi ya videos na nini akishow love kuweza kusupport wimbo huo, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza kwa mara nyingine tena imekuwa ni vigumu sana kwa Kajala kuonekana maybe akisupport kipande ambacho ameimba Harmonize kama ex girlfriend wa boyfriend wake, lakini pia watu wengi wamekuwa wakisubiria sana kuona hiyo. Kubwa kuliko ni kuhusiana na DJ ambaye atakuwa ni official sasa kwa upande wa Harmonize, ambaye ataweza ku roll naye ama ku hang out naye kwenye shows zake, na watu wengi walikuwa wanajiuliza inakuwaje kama DJ7 ameweza kujitoa ama ameweza kufukuzwa Konde Gang. Kwa taarifa ambazo zipo, sisi kama Bwana Ali hatujathibitisha hilo, lakini ni taarifa ambazo zinazungumzwa mtandaoni. Je, inakuwaje? DJ gani ambaye anaweza akachukua nafasi? So watu wengi wameweza kupiga kura na nimeweza kuona comments zao nyingi zaidi, na hii ni mara baada ya kushare videos DJ Ommycrazy kushare videos za Harmonize akiwa anafanya performance na yeye akiwa na hype pale, analeta tengeneza vibe kubwa sana kama ambavyo unafahamu vibe la DJ Ommycrazy akiwa anafanya show zake huwa na hype kwa hype ya kibabe sana, kitu ambacho pia ukichanganya na upigaji wake wa ngoma basi inakuwa noma noma. So Harmonize ameamua kudondosha karata yake kwa Ommycrazy, au unahisi ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake na DJ7 Worldwide? Je, imekuwa ni kiki tu kwa ajili ya kupush ngoma ama unahisi mchongo huu uko serious sana? Tuandikie maoni yako kupitia Bwana Ali chini ya comment section, lakini pia usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kubonyeza alama kengele mara moja tu.